Ya, nipo nje.
Okay.
Wow. Vipi bro? Sasa mgeni wetu.
Pengine nitakutumia kwenye simu.
Da. Poa, hamna noma. Sasa mdada.
Baadaye. Sio, takucheki.
Pole.
Mimi nilizani hizo ni damu.
Ndiyo damu.
Kuna sababu gani ya kunipa pole? Ukiwa ndio umepitia haya nimepitia mimi. Hakuna sababu ya kuwa wapole humu ndani, wala hakuna haja kuendelea kupeana pole. Ni kupambana ili kuweza kutoka kwenye hii nyumba.
Kivipi?
Sogeza huo mguu.
Siwezi.
Njia ni moja tu.
Njia gani?
Mimi nitajificha nyuma ya mlango.
Sisi.
Mtaendelea kuwepo hapo tena, mkae kwenye pozi lile lile ambalo alowekeni yeye. Aya, kaeni.
Huko.
Sasa basi, inabidi mpige kelele kwa kumuita, na lazima atakuja. Atakapokuja mimi nitamvamia. Nitakapomvamia mimi na nyinyi mtafuata vivyo. Sawa?
Vipi kuhusu kumvamia?
Inabidi tuache hapa hapa, maana akikuta hapa itazidi kustuka zaidi. Fanyeni kama nilivyowaambia, msiogope, sawa?
Lakini ana silaha.
Haijalishi, njia rahisi tu kuendelea kupambana naye ili kutoka humu ndani, la sivyo tutakufa humu humu wote.
Unamfahamu wewe?
Ndiyo, ni mwenyeji wangu, nilimkuta.
Una muda gani humu ndani?
Wewe mpumbavu nini? Baada ya kufikia unatokaje humu unaniuliza mimi na muda gani humu ndani?
Mara mwisho juzi nilikuona ukiwa na dada yangu. Hadi leo hajarudi nyumbani. Umempeleka wapi?
Kwa hiyo
Acha dharau basi.
dada yako gani? Ngoja. Una picha yake? Picha yake labda unayo nionyeshe. Una kazi nyingi za kufanya, sawa?
Dharau.
Siku nyingine ukuwa na hamu ya kuumia, sawa? Nitafute kwa namba hizo hapo.
Aisha. Aisha yuko wapi? Eh? Oh, unajua tutakuua ujue. Sisi tutakuua. Aisha yuko wapi? Aisha yuko wapi? Aisha yuko wapi? Oh, unajua Aisha yuko wapi?
Mimi ndio Karim na huyu ni mama yangu, na hii ndio sababu ya kukutana mimi na Ruben.
Yuko wapi? Unajua sisi hatuna masiara, unajua. Tunamhitaji Aisha. Aisha yuko wapi?
Ruben alikuja mpaka nyumbani. Na ndo kama nilivyokuelezea hivyo bro. Hali halisi ndo kama hii. Na ukiangalia mimi ndo mtoto wa pekee, mimi ndo mtoto wa kiume. Najaribu kuangalia kusini, mashariki, kaskazini, pande zote. Huenda hapa pale labda nitapata msaada. Sijui unanisaidiaje kwa hili. Hakukosea. Alisema ng'ombe maskini azai. Wala hajakosea hata kidogo. Na siku moja akizaa, aidha kilema au atakuwa na ulemavu aina yoyote, haya ndio yaliyonikuta.
Shika hii. Chukua. Mimi nadhani wewe nitafute katika namba zilizopo humu. Usisahau kunitafuta.
Aliahidi kunisaidia na kumtibia mama yangu. Akanipa milioni 2 ya matibabu ya mama kwa makubaliano. Kila nikimpelekea mwanamke ananipa 20,000. 15,000 anakata deni la milioni 2 ya matibabu ya mama na 5,000 ananipa. Hadi sasa nishampelekea wanawake kama 20 na mama yangu yupo hospitalini anaendelea na matibabu kupitia pesa yake. Alibadili maisha yangu na kunifanya nipendeze na kuwa na mwonekano mzuri wenye kuvutia, ili kusudi kila mwanamke nimfuataye asiwe na sababu ya kukataa hata mara moja.
Piga.
Ndio.
Wana kuchimbesia kile. Piga simu hiyo.
Halo. Oa mkuu. Sasa tunampigia sasa. Sasa.
Piga sasa hivi.
Oya mkuu. Sikia sasa kwa sikiza wewe sikiliza tu. Oya yule pale dada, yule pale dada alokuletea la mwisho yule pale. Ah! Oya sikia. Yule pale dada sawa la kudaki kimenuka huko labda oya kaka zake wala kwa juu kinya. Ndio. Kama labda gani vipi nije nimfuate wala kuda. Oya mimi da. Sasa sikia mwanangu kimenuka kinyama yani alafu ile mabraza zake wamenijia juu. Ah!
Oya, sikiliza mwana.
Ah!
Oya, sikia nikwambie. Aisha tunampata leo, au si? Le? Yaani ninavyozungumza leo, yani tunampata leo yani. Ushaona?
Nishawaambia tu leo nakupelekea bila haki ya Mungu nawapelekea yani da.
Na ule wako tutanie.
Hamna. Kono kama hivyo sasa kuelekeza, unaona? Labda nikwambie kitu, unajua nini? Yaani yule mjamaa, unajua yuko namna gani? Yaani kama ile yaani ni mgodi fulani hivi wa miela, si unajua mgodi wa miela unavyokuwa, mlungula nini mapene mapene pale kwake, yani kama unaenda hiyo unaenda kutoa tu, unaenda kuchukua. Alafu kwamba ile si unajua anakupa laki ya kwanza, laki ya pili, laki ya tatu, anakupa laki 3. Alafu one night yani show time namna gani vipi? Na hapo kabla hata ya show cash anakupa laki 3. Na ukimlizisha unajua kinachotokea? Laki 5 nyepesi pa, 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 ya kwako. Namna gani?
Mimi naogopa mwanangu.
Hii hasa mtoto mzuri kama wewe unaogopa nini? Acha ujinga, unaogopa kwenda kudraw hela benki. Yaani pale unaenda kule nini tu hata ufanyie kazi yoyote yani. Hamna kwanza. Alafu vipi? Wewe unaona rangi yako namna gani leo wewe unaona kwamba ukimpiga juu chini fresh jamaa leo anachomoa tu.
Baridi. Alafu unaogopa, mimi naogopa, unaogopa.
Wenzenu nimekushawahamisha. Kwa hiyo kuna njia moja tu, kwenu watulivu, wanyenyekevu. Hiyo ndo njia pekee ya kujiokoa.
Yaani umetuteka, unatutesa, alafu unatuambia kuna uokovu. Uokovu gani sasa huo?
Umemfanya nini mwenzetu? Sasa mbona umekaa kimya unijibu?
Nimemuua kwa sababu huwa sipendi tabu. Inukeni. Inuka.
Saa ngapi saa hizi?
9 mchana.
Yaani toka ulivyotoka asubuhi umesema unaenda kufuata vitafunio mpaka saa hizi. Hivyo vitafunio viko wapi?
Sikilizeni. Hii ni vita ya panzi.
Unamjua? Acha ujinga.
Nataka niongee na wewe leo. Hebu ona huyu.
Wale na maiti nyingi sana ambazo nilizokuwa nikizishuhudia. Sitaki kuamini kwamba samaki mmoja akioza wote wanaoza.
Una maana gani?
Nimekukosea nini dunia? Kwa unalipa kisasi kwa watu wasiokuwa na hatia?
Ni bora nisingezaliwa, nisingeshuhudia huu upumbavu unaofanyika hapa duniani.
Hicho unachokifanya hata na mimi natamani kukifanya. Njia unayopita naomba tupite wote.
Halo mkuu. Hivi hii ndio hatima makubaliano yetu ya kazi?
Gharama ya pesa ninazokudai atailipa mama yako.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Namba unayopigia haipatikani. Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you
Naam. Halo, mama yangu anaendeleaje?
Samahani, mama yako ametekwa.